Okay, ni mzuka kutosha kabisa ndani ya Morogoro na hii ni kwa mara ya kwanza Wasafi Festival ndani ya Morogoro msimu huu wa mwaka 2018. Nipo na Katrima kutoka Mkubwa na Wanawe. Katrima, mambo?
Poa.
Tunazungumziaje? Maka toka nimejaribu kufuatilia show zako zilizopita, umekuwa unaamsha sana. Nini siri ya mafanikio yako?
Uwezo tu na ubunifu niseme, kwa sababu kila siku naangalia kwamba watu wa sehemu hii labda wako hivi, wako hivi, kwa hiyo nifanye kitu gani labda kipya, kwa sababu huenda wao wameangalia kwamba show zilizopita huyu kafanyaje kafanyaje.
Uwezo.
Kwa hiyo ninapokuja katika sehemu nyingine lazima nibadilike, lazima nifanye kitu cha tofauti ili niweke utofauti katika show za mikoa iliyopita na mkoa unaofuata.
Katrima, ni mara ya kwanza kufanya show kubwa kama hii.
Yeah.
Changamoto ambazo umekutana nazo ni zipi?
Changamoto kama hivyo, mashabiki wakuelewe, kwa sababu mashabiki wasipokuelewa ni sawa na hujafanya kitu. Yeah.
Okay, Mkubwa na Wanawe, kumekuwa kuna wasanii wengi sana ambao wapo pale Mkubwa na Wanawe, lakini kwa sababu Mkubwa anaonekana kuwa na ukaribu sana na Katrima na Kisamaki, kuna kitu gani hapo?
Yaani niseme kitu kimoja kwamba Mkubwa na Wanawe ni kama chuo cha sanaa. Sisi tunanielewa. Kwa wapo watu wengi ambao wanaandaliwa, wapo wasanii wengi ambao bado wanaandaliwa. Kwa sisi, mimi na Kisamaki tumefikia hatua kwamba tayari tumeiva. Kwa hiyo tunatakiwa kuingia sokoni, na ndio maana sasa hivi mzee yuko Bennett sana na sisi kuhakikisha kwamba tunafika sokoni.
Okay, kulikuwa kuna kitu kinaitwa Madada Sita.
Yeah.
Kwa sasa hivi vipi? Maana hatusikii kazi yoyote, hatuoni kazi yoyote. Vipi kuhusu Madada Sita?
Cha kwanza, Madada Sita haipo.
Madada Sita imekufa.
Imekufa. Yeah.
Okay, kwa hiyo sasa hivi wewe unafanya mziki kama solo artist.
Yeah, nafanya mziki kama solo artist hivyo yani.
Kuna wasanii ambao walikuwa pale Madada Sita bado wapo Mkubwa na Wanawe au
Hapana, hawapo Mkubwa na Wanawe kwa sasa.
kwa sasa hivi msanii ambaye walikuwa Madada Sita ambaye amebaki Mkubwa na Wanawe ni wewe?
Yes, ni mimi peke yangu.
Okay, zungumza na Watanzania kuhusu tamasha la Wasafi Festival na unatuahidi nini baada ya tamasha hili kuisha la Wasafi Festival?
Okay, kwanza nashukuru sana wa uongozi mzima wa Wasafi kuandaa tamasha kama hili Wasafi Festival. Vile vile napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi mzima wa WCB kwa kunipa nafasi ya kuperform katika majukwaa mengi ya wanaokuwa wameandaa mikoa tofauti tofauti Wasafi Festival, na naahidi kufanya kazi nzuri ili mradi na mimi nionekane kama mimi pia ni msanii ambaye nakuja. Na vile vile nawaahidi Watanzania kwamba baada ya Wasafi Festival wategemee kazi nyingine nzuri zaidi, kwa sababu kwanza sasa hivi nina kazi mbili ambazo zimeshatoka, ipo moja inaitwa Marukutu na nyingine inaitwa Starter. So yeah.
Okay. Okay, asante sana, nashukuru.
Thank you.
Bwana ni Katrima kutoka Mkubwa na Wanawe, na hii ni Wasafi Festival ndani ya Morogoro msimu huu wa mwaka 2018. Ni CV Media the